Ai, jamani, si wewe ni ambitious.
Na natafuta watu, yani wananizungushia.
Gushia. Sasa wewe saa hiyo ni mdosi sasa.
Sababu nilikuwa naona watu wanapewa vitu, wanaenda wanazungusha, wanalipwa na commission.
Zungusha kwa commission
So nawaambia wewe tunagawana, kama ni hii kidogo tunagawana.
Nagawanya na watu wakawa wanafanya kazi vizuri.
Na watu wakaja kwa wingi na nikaweka mpaka advertisement kwa gazeti.
Ukawa na pesa ya kuweka advertisement kwa gazeti.
Basi ndio.
Ai,
I'm looking for workers.
yani
Marketers, sales and marketing.
if inaitwa if kujituma was a person.
Was a person, yeah.
Ai, jameni, congratulations.
But again, as I keep saying, do your things differently and smartly.
Friendly. Sasa hapo ndio mambo yakafunguka hapo.
Hayakufunguka sana sababu ulikuwa unapea mtu merchandise anaenda na akiendanga.
Sana. Nilikuwa nangoja hiyo pata ya kwamba hawa watu wote walikuwa yani wako waaminifu mpaka wanaleta pesa hapa.
Ile aspect nimekuja hii Nairobi, Mungu ni mwema.
Ila unampatia maglasi aende akazungushe, jamaa anaenda akiendanga.
Anaenda akiendanga.
Ai, jamani, watu hawana chills.
Lakini kwa nasema hata ukifanya 80% and lose 20%, still you're in business.
Ni sawa. Still in business.
Exactly. So hapo ndipo nikaweza kukusanya mapato kidogo.
Yes. Kusanya kusanya.
Remember I had it in my heart that I want to do timber then.
Kabisa kabisa.
So nikaanza mapato hapo hapo shughuli, nikapatana na kipenzi.
Oh, kipenzi, kipenzi kichangamshi.
Aba.
Na kipenzi naye pia kakawa kako line ya biashara.
Akawa naye mtu wa twende twende twende.
Twende twendete.
But then ukitafuta mtu usitafute mtu mwenye match your energy.
Ni ukweli.
Make sure you're looking for someone who is matching your energy.
In your energy.
Make sure you're looking for someone.
Kweli.
Kama wewe ni mtu wa biashara, make sure you're looking or you, I mean like mnaambatana na mtu wako.
Kweli.
Same energy, same dreams, same, like kama ni biashara, fanyeni biashara.
Yes. Yeah. Biashara na kupata.
Na mtu wa biashara na mtu ameajiriwa kidogo hawapatanangi, hawaelewani.
Yeah, ni ukweli.
Lakini kama unafanya biashara, mimi nafanya biashara, we understand the challenges on the ground. So it becomes very easy.
Kwa hivyo lazima pia kama ni mambo na relationship uangalie line yako.
Exactly.
Ehe, sasa hapo ndio mkapatana, sasa ndio akili sasa zikaja pamoja, ndio
Ikaja pamoja, nikamwambia this has been my dream.
dream kweli na akasupport your dream.
Nataka kuanza kabisa. Kidogo kidogo alikuwa anaelewa story ambao kidogo kidogo.
Kidogo.
So that's how I eventually set my first timber yard.
Na ilikuwaje bwana? Maanake time pia naona inaenda. Ilikuwa na changamoto. Ni changamoto kuanzisha biashara kama hiyo. Maanake unajua wengi wanasema kwamba Cynthia ndio tuko na mioyo ya kuanza biashara, lakini kitu ambacho kinatuzuia labda capital na changamoto kama hizo nyingine.
Si mchezo. Kweli. Capital haikuwa shida kwangu sababu nilitumia ujuzi ule nilikuwa nao.
Shida. Na pia ulikuwa umejituma, unajitafuta kweli.
Nimetafuta, nimetumia ile ujuzi. Kumbuka nilikuwa na ujuzi kutoka kwa timber yard kule Meru.
Kule Meru nakumbuka.
So nikafanya rapport fiti sana na suppliers.
Yes.
Ambia supplier, wewe mwaga mzigo, nauza nikikulipa kidogo kidogo.
Mzigo. Oh. By the way, ulikuwa ushajua suppliers, ushajua mahali pa kutoa.
Nilikuwa na suppliers. Hata huku sasa unajua hii ni sehemu ingine, suppliers ni tofauti.
Aha. Ni kweli tofauti. Na pia bei tofauti, sio?
So bei tofauti.
Yes.
Pale nilianzia kwa kiwanja tupu, hamna ofisi, hamna nini.
Hamna nini. Kiwanja tuko hivyo.
Nilikuwa na pesa ya kulipa kiwanja, I think, na kununua gari kama moja, just one truck.
Ai.
Truck ya mzigo, si truck ya kubebea.
Truck ya mzigo.
Yaani one load.
Yaani wewe tayari ulipoanza biashara tayari ulikuwa ushajipanga na mpaka truck.
Hapana, nasema gari moja, yani mzigo wa gari moja.
Gari moja. Gari moja, oh, mzigo gari moja, oh, gari moja, ulikuwa tayari ume.
Mzigo wa gari moja. So sasa ikaanza hivyo, natafuta tractors zinakuja zinapasulia hapo sababu sina mashine, sina magari ya kubebea, niko na rapport mzuri na watu wa transport, niko na rapport mzuri na suppliers.
Yes. Yeah. Ya kweli naelewa. Kwa hivyo wale wa kukata pia.
Ndio hiyo. Naambia ngoja, wacha niuze na mimi nalipa kidogo kidogo.
Mdogo, lipa, kulikuwa na lipa mdogo mdogo.
So by the time namaliza hiyo wananiongeza ile ingine.
Vya hii, Wow.
So I had a very good rapport with my suppliers.
Kwa hivyo pia meaning mtu akiwa na biashara lazima pia awe na rapport mzuri. Hiyo ndio nyingine ambayo nimeiona.
Exactly.
Naam.
So hiyo ndio ilinisaidia sana sana sana, singekosa mzigo.
Sana, Mzigo.
Nami ikawa mtu wa kujituma, nazunguka kwa masites, nazunguka kwa furniture shops.
Unaona? Haulali, haulali.
Silali, silali, silali.
Yes,
Na nakwambia, wacha nikuambie, kila wakati nikitoka nje kwenda kutafuta kazi singerudi bure, lazima ningerudi na kazi.
Yes. Lazima ungepata.
So tafuta, Biblia inasema knock, yes.
Hey, hiyo siri yake ni nini? Ya kwamba bishani mtafunguliwa.
Tafuta Utaipata.
Na mbisheni mtafunguleni.
Na bisheni mtafunguliwa. Milango ikaanza kufunguliwa.
Pole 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 pole.
Pole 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 pole. Lakini kumbuka pale ni kujituma zaidi.
Lakini haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
Mara leo unapata, kesho unakosa.
Ndio hiyo.
Unaenda hata bila chochote, hata kulipa labda ile rent inakuwa sasa pia saa nyingine ni ngumu.
Bas. Of course challenges ziko, lakini hazifai zikubound.
Challenges
Unazidi nazo hivyo hivyo.
Kabisa. Alafu sasa manake pia muda nimpatie msikilizaji nafasi ya kuuliza maswali. Twende nalo, twende nalo. Ni vipi ulijisikia kwamba sasa angalau unaweza hata kukaa sasa comfortable na kuajiri pia wengine? Ni baada ya muda gani baada ya kufungua ile yako ya kwanza?
Haikuwa rahisi. I think the first year it was a very tough year. Na kwa kila biashara, sisemi ni zote, lakini biashara mpya usifikiri utaianza leo tena kesho unapata mapato.
Ni nyingi zao. Yeah. Eti kesho unapata profit kama yote.
Hamna, there's a process. Panda kwanza, limia kwanza, nyunyizia, wekea mbolea, iwache kidogo, wacha ikuwe mpaka until it is mature enough.
Panda. Nyunyizia mbolea. Iwache kidogo.
So it is a process.
Kabisa kabisa.
It's not like ati ile ati leo unapanda leo, kesho unataka kuvuna.
Ya leo na kesho nakupata.
Hiyo ndio kizazi tuko nacho leo hii.
Ya kwamba wanataka pesa za haraka haraka.
Unataka pesa ya haraka.
Ni ukweli, kweli kabisa.
Umepanda leo, kesho unataka kuvuna.
Na mavuno.
So kidogo it was not easy, but we are tougher than the times.
Yes. Na kati ni kwamba inaweza chukua hata labda a year before upate ile profit ama hata two.
And not even one, not even two.
Two.
It can even go up to 5 years.
Ay, ya, ya, ya. Na yani hapo inahitaji uvumilivu hali ya juu.
Yes. Unavumilia, persistent.
We, Persistence. Ay, ya, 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 ya.
Persistent. Hata kama naambianga watu, hata kama it doesn't matter how small the growth is, as long as there is something that is happening.
Umeona ka growth kanakuja.
Unaona ka growth, hata kama ni 1%, hata kama ni 2%.
Kweli.
Na unaona there's